Kwa Chata na Tamwa tunakukaribisha katika kipindi cha Tafsiri na Ulumbi, kipindi kinachopigia lugha ya Kiswahili msasa, kipindi ambacho kinanyumbua na kusafisha mateguu yote katika lugha ya Kiswahili. Karibu kwenye sakafu yake, na leo hii tunaenda kuzungumzia kuhusu tafsiri ya maneno yanayorejelea vifaa meme, na leo hii tutagonga kwenye mihimili ya tarakilishi. Kwa hiyo tutazungumzia vifaa mbalimbali ambavyo vinaumba tarakilishi. Kwa hiyo kifaa cha kwanza kabisa ambacho kinaumba tarakilishi ni hichi. Watu wa Kiingereza watakwambia keyboard. Keyboard. Kwa hiyo katika tafsiri kamili ya Kiswahili tutasema ni kicharazio. Kicharazio, mtazamaji, usikosee hapo. Kifaa kingine cha pili, utasikia mtu anasema screen. Screen. Hiyo screen ina tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili. Screen tafsiri yake ni kiwambo. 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 Kwa hiyo tusonge mbele. Saizi najua umejifundisha kitu, tafsiri ya screen ambayo ni kiwambo na tafsiri nyingine ile ya mwanzo ambayo tuliisema. Kwa hiyo tunazidi kuzidi. Kifaa kingine unapata kwamba watu wanasema extension. Extension. Yaani tafsiri ya extension katika Kiswahili imesumbua watu wengi sana. Kwa hiyo extension kuanzia leo jua ya kwamba ni kilekebu, kilekebu. Hiyo ndo extension, tafsiri kamili, tafsiri halisi halisa. Tunazidi kwenda mbele. Kuna CPU, unapata watu wanasema CPU, akronimu hiyo, akronimu CPU. Kwa hiyo Central Processing Unit ni katika lugha ya King'eng'e, Wang'eng'e wanasema hivyo, lakini katika lugha ya Kiswahili tunasema ni kichakatizi, kichakatizi, kwa sababu ya ule mchakato wa kuchakata chakata, ndo tafsiri ya lile neno lilitokea kule. Kwa hiyo nadhani mtazamaji, tunaandamana sako kwa bako, sikuachi nyuma, tunaambatana, usije ukabaki nyuma. Kwa hiyo kuna kitu kingine unapata watu wanasema software. Software. Software ni maunzi laini, maunzi laini. Hardware tafsiri yake ni maunzi ngumu, maunzi ngumu. Kwa hiyo bado nadhani tunaendelea na tafsiri, tunaendelea bado na tafsiri, na kuna kifaa kimoja hapa, vile vidude ambavyo vinapatikana kwenye keyboard. Watu wanaviita sijui katika lugha ya Kiingereza, sijui mnaviita buttons ama vinaitwaje, lakini hizo buttons katika lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni vitufe, vitufe, vitufe. Kwa hiyo unabofya kwenye vitufe hivyo, alafu vitufe vinatuma mara moja kwenye screen, alafu majibu yanarejea. Hayo ni mambo yote ambayo yanarejelea tarakilishi. Tutazidi kuzidi, mtazamaji. Tumefikia kitemboni mwa somo letu, tumefikia ukingoni mwa somo letu, tumefikia kaditamani mwa somo letu. Kwa hiyo nadhani umejifundisha kitu pale. Zidi kuzidi.